Tutazungumza na wananchi na kupokea kero, ushauri, maoni na kutoa majawabu na ufumbuzi wa kero zao na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo zinazohusiana na sekta yetu. Lakini vile vile tutakuwa tunatoa ufafanuzi kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu sekta yetu ya nishati, ikiwemo kufafanua na kuelezea zaidi kuhusu vipaumbele vya wizara kwa mwaka ujao wa fedha kama ambavyo vimepitishwa katika bajeti yetu ya wizara bungeni katika bunge liloisha. Sasa katika awamu ya kwanza mikoa 14 itakayohusika ambapo nitakuwa nikifanyia kazi kutokea huko ni mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, Kagera, Geita, Katavi, Tabora, Shinyanga, Songwe, Mbeya, Njombe, Ruvuma na Mtwara. Hiyo ndio mikoa ambayo nitakuwa nikifanyia kazi kutokea huko. Sasa hii ni awamu ya kwanza. Mikoa mingine iliyobakia tutafanya kazi kutokea huko katika awamu ijayo ambayo itakuwa kabla ya mwisho wa mwaka huu. Sasa katika kazi tutakazofanya huko vijijini, vitongojini, wilayani na mikoani kutakuwa na vipaumbele vitano ambavyo tutavipa uzito. Ya kwanza ni upatikanaji na matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia. Sisi kama wizara tumeamua sasa, kuanzia sasa, swala la nishati ya kupikia tulipe umuhimu mkubwa unaostahili kibajeti, kisera, kimipango, kimikakati. Na vijijini ndipo ambapo kuna matumizi mengi ya nishati isiyo salama na safi, kwa maana ya kuni na mikaa ambayo inatoa moshi. Moshi huu unaathiri njia ya pumzi. Watanzania takriban 22,000 wanakufa kwa mwaka kutokana na magonjwa yanayotokana na njia ya kupumua kutokana na kutumia nishati ya kupikia isiyo safi na salama. Kwetu kama Wizara ya Nishati tunataka tulipe jambo hili umuhimu mkubwa, kwa sababu kinachotumika kupika ni nishati, na sisi ni Wizara ya Nishati. Kwa hiyo tutaenda huko kuhamasisha, kuelezea, kufafanua, kujifunza na kueleza na pia kuhamasisha matumizi ya nishati safi na salama. Kwa hiyo inawezekana kabisa tuka zungumza na wananchi katika vikundi mbalimbali, na inawezekana kabisa tukaweza kugawa katika kuhamasisha nyenzo za kupikia ambazo ni safi na salama, ikiwemo kuhamasisha biashara ya mambo hayo. Kwa hiyo ni kipaumbele cha kwanza cha ziara hii, nishati safi na salama ya kupikia kwa Watanzania wote, hasa wa vijijini.